Yes, mtazamaji wa A Digital AFM Radio, tupo uwanja wa Taifa na tumepata nafasi ya kupiga story na mashabiki wa Yanga, lakini pia kuna shabiki wa Simba yuko hapa. Wana picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yameandikwa hamasa yako mchezo haipoi, au vipi bana?
Ngoja.
Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
By the way, game hii ilikuwa imeahirishwa tarehe 8 ikaahirishwa tarehe 15, tarehe 25 watu wameitika.
Ndio.
Hebu tuzungumzie kidogo kuhusiana na hili.
Hii dabi lazima ichezeke kwa sababu tayari bodi ya ligi ishapanga tarehe 28, tarehe 25 dabi ichezeke. Kwa hiyo leo tarehe 25 sisi tumeingiza timu. Sijui labda mtani mwenzangu nimuulize yeye.
Mtani, sogea sogea mtani, sogea mtani. Mambo vipi mtani?
Ah, safi ubaya ubwela tu hapa.
Ubaya ubwela. Bwana, tarehe 8 waliahirisha, 15, 25 timu zimeingia uwanjani. Una lipi la kusema hapa?
Sasa sisi wenyewe sisi Simba na sababu tunakwambiaje? Yaani sisi leo na sababu tarehe 25 ya leo kwanza tumeingia kimya kimya kama monchwari hivi. Yaani leo shughuli wanayo. Lazima leo sababu kuna goli hizi, moja ya penati, moja ya faul.
Mbili.
Shughuli wana hizo za ndani hizo.
Hizo za ndani hizo. Wewe umejuaje?
Hizo mkali wao wenyewe au nikuonesha goli mbili hapa zinapatikana vipi?
Ndiye mnionyeshe, nionyeshe.
Nishikie hivi. Ngoja nimwite mama yangu hapa. Huyu mama yangu, mama tulia.
Ndio. Ndio. Bwana, tunaona maajabu hapa. Ngoja tuone hizi goli mbili, hizi goli mbili zinakujaje? Ngoja tuone hizi goli mbili hapa. Ah, bwana, karata hizo. Ah ah. Ndio.
Umeona hizi karata?
Ndio naziona.
Hizi nini?
Karata hizo.
Nazichambua.
Ndio.
Zikikunjuka hivi, pia kuna goli mbili.
Ndio. Ah, ngoja tuone ndugu yangu.
Na changa.
Changa kaka. Ah ah ah.
Mbili.
Eh.
Mbili.
Eh.
Hizi hapa goli mbili. Umeziona goli mbili hizi hapa?
Ah. Ah.
Ah, shughuli wanayo mbona?
Ah.
Ah, shughuli wanayo leo.
Oh, mtani umeona mtani?
Hayo mbwembwe tu, hizo mbwembwe tu.
Hawawezi hao.
Ah.
Maana yake tarehe 8 walikimbia.
Ndio.
Au tarehe 15 sio wenyewe tukaona haka sababu tarehe 8 alikimbia na sisi tarehe 15 tujaingiza timu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikapangwa tena, au sio tarehe 25 ndio tumeingiza timu. Huyu leo kazi anayo.
Bwana Aziz Ki yupo.
Hata pamoja na Aziz Ki wachezaji wako wengi, wapo kina Chama, wapo kina Dube, wachezaji wapo kibao tu.
Ndio. I see.
Kwa hiyo leo kazi anayo, shughuli anayo, tunamng'ang'ania.
Mechi ya juzi. Mechi ya juzi. Mechi ya juzi ndio maana nikwambia jamani Mpanzu. Mpanzu rafiki yangu, yani kaumia, ule ulikuwa mtego. Ule mtego.
Ule mtego ule.
Sasa leo shughuli wanayo. Mpanzu haumwi wala hana injury yoyote. Shughuli mnayo.
Oh. Bwana, tumalize na swali la mwisho hapa. Bila shaka mchezo wa leo utakuwa wa amani kabisa. Unatabiri magoli mangapi?
Mimi goli tatu tunampiga mtani.
3-0.
3-0, likimkosa 5, 5-1.
Oh. Bwana, magoli yapungue hayo mawili.
Yaani goli mbili. Nakwambiaje mimi? Mimi kwanza mpira huu mwanangu nishauangalia. Goli hizo goli mbili.
Goli mbili. Goli mbili.
La kwanza la penalti.
Ndio. La pili ubaya Bwana, hao ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuangalia game ya leo.
Paulo. Ubwela.
Bila shaka endelea kutufuatilia katika peji zetu zote Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Endelea kutufuata.